Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Naam, kabla ya kuingia katika darsa yetu tukumbushane kidogo mukhtasara kwamba huu ni mwezi wa Dhulhijja. Waqad qala Allah subhanahu wa ta'ala: wal fajri wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr. Ikhtalafa ahlul ilmi fi ayatin wa layalin ashr. Qala ba'dhum layalin ashri ashrun al-akhira fi Ramadan, wa qala ba'dhum ashru dhil hijja al-awail. Wengine wamesema layalin ashri, siku kumi ni zile siku kumi za Ramadhani alizogogoteza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ambazo takriban zinatarajiwa ndiyo kutokea kwa Lailatul Qadri, misdaqan liqauli nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, taharrau Lailatul Qadr fil ashr al awakhir min Ramadan, wal hadithu sahih. Na wengine wakasema layali al-ashri ni siku kumi za mwanzo wa mfunguo tatu, ambazo pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amegogoteza fi hadithin yaqulu an-nabi alayhi salatu wassalam, ma min ayami al-amalu as-salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayami al-ashr. Kwa hivyo aya yuhtamalu an yakuna ashara fi Ramadan wa yuhtamalu an yakuna asharan fi Dhul Hijja. Yasluh. Na tulipita katika tafsiri huko tukasema itakapotajwa sifa lakini kilichosifiwa kisitaje takriban, basi yuhtamalu maana kile ambayo yasluh basi yumkin. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala wa layalin ashr, ay layalin ashr yuhtamalu an yakuna fi Ramadan wa yuhtamalu an yakuna fi Dhul Hijja, wallahu waliyu tawfiq. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika Dhul Hijja alisema, wal hadithi sahihi, ma min ayamin, hakuna siku zozote, al-amalu salih, amali njema, fihinna, katika masiku hayo. Ma min ayami, hakuna masiku yoyote, al-amalu salih, amali zilizokuwa nzuri, fihinna, katika masiku hayo, ahabbu ila Allah, yanapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kufanywa ibada na khairati, min hadhihi al-ayami al-ashr, kuliko masiku haya kumi. Na Mtume akiyakusudia masiku kumi ya mfunguo tatu, kwamba hakuna masiku bora ambayo Mola Jalla wa Ala anapenda kufanywa ibada katika masiku hayo kushinda masiku haya kumi ya mfunguo tatu. Fasuila an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, Mtume akaulizwa ni sahaba, wala aljihadu fi sabilillah, yani masiku hayo pia yataishinda jihadi fi sabilillah?
Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala al-jihadu fi sabilillah. Mtume akamwambia ndiyo, wala jihadi fi sabilillah ila rajulan rabda, isipokuwa mtu kharaja binafsihi, ametoka mwenyewe, wa malihi, na mali yake, falam yarji, na kisha kisirejee chochote, fala yarji min shay, kisirejee kitu chochote, isirejee yeye mwenyewe wala isirejee mali yake. Basi huyu itakuwa mema yake ni makubwa zaidi. Lakini mtu anakwenda kufanya jihadi akarejea na mali yake na nafsi yake, basi atashindwa na mtu ambaye atazifanyia kazi siku 10 hizi za mfunguo tatu. Na turakizi hapo kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-amalu salih. Kilichotajwa hapa ndugu zangu katika iman ni amali salih. Amali salih ziko nyingi, anayeweza moja, anayeweza mbili, anayeweza tatu, anayeweza nne, anayeweza tano. Fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Falamalu salih min kathrati salah, kuzidisha kuswali sana katika masiku makumi haya. Wal amalu salih adh-dhikru, ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi sana katika masiku 10 haya. Al-amalu salih asiyam, katika kazi njema ni kufunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya. Al-amalu salih qira'atul Qur'an, amalu salih ni kusoma Qur'ani pia ni katika mambo mazuri. Al-amalu salih min as-sadaqa, amali salih ni kutoa sadaka, ni kitu muhimu. Al-amalu salih al-ihsan, ni kufanya ihsani kwa viumbe, na baki ya amali nyingine saliha ambazo la tuhsa, haziwezi kudhibitiwa, nyingi katika amali salih. Kwa hiyo kufanya amali salih katika masiku haya ni aula kuliko masiku mengine. Hakuna masiku yanayoshindana na masiku haya kwa amali salih malipo yake. Kwa hiyo tuzingatie hilo, na masiku tayari tunayo, tunaishi nayo. Allah atupe tawfiki katika khairi. Thumma yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala katika aya yetu, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Tulisoma aya hizi muktasara, na wako katika watu wanaodai kwamba tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, wa bil yawmil akhir, na siku ya mwisho, wa ma hum bimu'minin, lakini si wa kweli, hawajawa wenye kuamini kabisa, hawajawa wenye kuamini. Wale wenye kitabu tusome aya hiyo muktasara. Qala al-Imam rahmatullah, wa'lam anna an-nifaqa huwa idharu al-khairi wa ibtalu ash-sharri. Tujue unafiki ni kudhihirisha khairi kama hivi, mtu akajigamba kwamba ni mu'min muslih na akapita kutangaza imani yake, huruma yake, utu wake mbele za Waislamu, lakini subhanallah, huwa aladdul khisam, kumbe ni mgovi mkubwa wa haki za watu, ni mgovi mkubwa wa haki ya Allah, ni mgovi mkubwa wa Uislamu. Lakini anawadanganya watu ili kulinda hali yake. Qalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ittakhadhu aymanahum junna, walizifanya viapo vyao ndiyo ngome ya kujilinda wao, wasiingizwe katika makosa, wasiingizwe katika lawama. Kwa hivyo wakashiriki katika mambo ya Kiislamu na wakatangaza Uislamu wao, wakatangaza imani zao, na watu wakawaamini, hum mu'minun muslihun, ni watu wema wanaofanya islah. Lakini yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, kadhabun wama hum bimu'minin, wala hawa hawajaamini bado, wanawadanganya wenzi wao tu. Hii ni alama ya nifaq, wanadhihirisha kheri na Uislamu, kumbe wameficha shari na ukafiri ndani yake. Na hii tabia ilianza wakati huo na itakwenda ila qiyami saa, kwa sababu unafiki ulianza baada ya Uislamu kudhihiri na kujulikana wema wake. Kabla ya Uislamu hakukuwa na nifaq.
Watu walikuwa wanajigamba na ukafiri wao, bali Waislamu ndo walikuwa wao wanajificha. Kwa hivyo hakupatikana munafiki Makka, lakini munafiki amepatikana Madina. Qala al-Imam rahmatullah, lianna an-nifaqa, kwa sababu unafiki huwa idharu al-khairi wa ibtanu sharri, wa yadkhulu fi hadha at-ta'rif an-nifaqu al-i'tiqadi wan-nifaqu al-amali. Na katika taarifu hii tuliyoitaja ya kudhihirisha wema na kuficha ubaya, itaingia an-nifaqu al-i'tiqadi, ambao ndio an-nifaqu al-kubra, unafiki mkubwa ambao yukhriju min al-milla, unaomtoa mtu katika Uislamu. Unafiki unaomtoa mtu katika Uislamu ni nifaqul akbar, an-nifaqul i'tiqadi, unafiki wa i'tiqadi, mtu akacheza na iman. Mithlu kama hivi akadhihirisha iman na khair, kumbe hakikatan kafirin adu lillahi tabaraka wa taala walilmu'min. Wayadkhul nifaqi al-amali, lakini pia itaingia katika taarifu hii nifaqi al-amali, unafiki wa vitendo. Mtu anatenda vitendo kama mtu mwema, anafanya mambo kama mtu mwema, anasema maneno kama mtu mwema, lakini nyuma ameficha shari. Qala shairu, idha ra'aita nuyuba al-laythi barizatan fala tadhunanna anna al-laytha yabtasimu kam min mudhmirin haqidin yurika bashashatan wa fi yadihi zindunarun wa fi lamsihi baridun. Anasema mshairi, idha ra'aita nuyuba al-laythi bariza, ukiona meno ya simba yametoka nje, fala tadhunanna anna al-laytha yabtasimu, usidhani kwamba simba ana furaha anacheka. Hacheki, ni kawaida yake. Kam min mudhmirin haqidin yurika bashashatan, wangapi wabaya waliokusudia mabaya na machafu lakini wanaonyesha furaha. Yurika bashashatan, wanakuonyesha bashasha na furaha, lakini fi yadihi zindinar wa fi lamsihi barid, mkononi mwake kuna moto, akikugusa unaona raha, akikugusa raha, lakini ana moto anakuunguza bila ya kujua wewe kwamba anakuunguza. Mpaka baada ya kuondoka unajua la, kumbe aliniunguza huyu, hakuwa na raha. Hadha nufq, hii ni aina ya unafiki al-amali, unafiki wa vitendo. Qala al-Imam rahmatullahi ta'ala alayhi, fannifaqu al-amali, unafiki wa vitendo, kalladhi dhakara an-nabi, ni kama ule ambao mtume ameutaja fi qawlihi ayatul munafiqi thalatha idha hadatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana. Ni ile aliyoitaja mtume sallallahu alaihi wasallam, yani dalili za munafiki ni tatu. Munafiki al-amali, idha hadatha kadhaba, anapozungumza hana kweli, yote uongo mtupu. Wa idha wa'ada akhlafa, na anapoahidi hatimizi ahadi, hatimizi ahadi, na ameahidi mwenyewe, hajatumwa ahidi, lakini mwenyewe tu ameahidi kwamba itakuwa kadha, itakuwa kadha, nitafanya kadha kadha kadha, lakini hajatimiza ahadi. Hii ni alama ya nifaq. Wa idha tumina khana, na anapoaminiwa huvunja amana, akafanya khiana. Baada ya kwenda hapa akaenda sehemu nyingine, baada ya leti hichi akaleta kitu chingine, yakhun, akafanya khiana. Hii ni nifaqi al-amali. والحديث صحيح عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وإذا أتمن خان، وفي رواية وإذا خاصم فجر. Na katika riwaya anapozozana hayeshi. Idha khasama, anapogombana fajara, basi hilo jambo haliji, yeye analiendeleza tu. Wa amma nifaqu al-i'tiqadi, ama unafiki wa ki'tiqadi, al-mukhriju min dairati al-islam, huu ndio unaotoa moja kwa moja katika Uislamu. Ule wa kwanza haumtoi mtu katika Uislamu, lakini ni dhambi min dhunubi al-akbar, ni dhambi katika midhambi mikubwa, na kikubwa ndicho kinachopelekea katika kidogo, ndicho kinachopelekea katika kikubwa. Yani madhambi makubwa ndiyo yanapelekea katika shirki. Yaqulu al-imamu rahmatullahi ta'ala alayhi, khalli dhunuba kabiraha wa saghiraha dhaka tuqa wa kun kamashi bil shawk wa kun kamashi bil ardi shawki yahdhar ma yara la tahqiranna as-saghirata fa innal jibala min al-hasa.
Anasema al-Imam dhunnu al-Imam Shafi'i au ala kulli hali kama sio wahimu, anasema madha qala al-Imam rahmatullah, khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa, jiepushe na madhambi makubwa na madogo, ndio uchaji wenyewe. Wa kun kamashi fil ardhi shauki, na kuwa kama mtu anayetembea kwenye ardhi yenye miba. Yahdhara ma yara, ana hadhari yanayoyaona, anaweka mguu hapa, anaweka hapa kidogo kidogo. La tahqiranna saghirata, usije ukadharau madogo madogo. Fa innal jibala min alhasa, hii milima hii ilianza na vichuguu kidogo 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 kidogo, unakuwa mlima. Kwa hivyo ukiona kwamba ni dhambi ndogo tu na hii dhambi ndogo tu inakuwa kalla barrana ala qulubihim ma kanu yusibun. Fi alhadithi sahih an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, idha adhnaba naqtat fi qalbihi nuqtatin sauda, mtu anapofanya dhambi katika moyo wake kunakaa nukta nyeusi. Kila anapoongeza dhambi nukta inazidi inazidi, hata takuna ran, mpaka ile nukta inakuwa ndiyo ran, kutu, alladhi dhakarahu Allah subhanahu wa ta'ala fi alquran, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kwa hivyo an-nifaqi al-i'tiqadi mukhriju min al-millah fahuwa alladhi wasafa Allah bihi, huu ndio ule aliowasifu Allah almunafiqina na wanafiki fi hadhihi surati wa ghairiha, katika sura hii na sura nyingine kama suratul munafiqin. Walam yakun an-nifaqa mawjudan qabla hijrati rasuli, na unafiki kama tulivyosema ulikuwa haujapatikana kabla ya mtume kuhama, haukukuwa na unafiki fi Makka, kule Makka, kwa sababu makafiri walikuwa na dola wanajigamba wao wenyewe wao hawamuogopi mtu. Lakini unafiki ulikuja kuanza Madina baada ya Uislamu kuwa juu, watu wakaogopa, sasa wakaingia katika Uislamu nifaka kwa kujificha tu basi. Qala al-Imam ila al-Madinati, mpaka Madina ilipofika. Wa baada an hajara falamma kanat waqa'atu Badri, wakati mtume alipohama vikatokea vita vya Badri. Wa adhhara Allahu almu'minina wa a'azzahum, na Allah akawapa ushindi waumini na akawapa nguvu. A'azzahum, akawapa nguvu Waislamu. Dhalla man fil madinati, walidhalilika na kutishika waliokuwa pale Madina, mimman lam yuslim, katika ambao hawajasilimu bado, wakaona hii sasa hapa mambo yatakuwa mabaya, wameuliwa wale wakubwa wakubwa wa kikafiri, na Uislamu tayari umetangaza vita kwa kila atakayekwenda kinyume. Basi wakaamua kuingia katika Uislamu, wakaamua kuingia katika Uislamu, lakini kwa kujificha, yani nifaqan, ili waaminike tu wapo na wao Madina, wako katika dola ya Kiislamu. Na wengi hawa wakaingia katika Uislamu, wakabaki katika Uislamu. La subhanallah. Sasa wanayemficha nani? Fallahu alimun bidhati sudur, Allah anajua mpaka yaliyoko katika vifua vya watu, huwezi kumficha Mola jalla sha'nuhu. Qala fa adhhara ba'dhum alislam, baadhi yao wakadhihirisha Uislamu khawfan, kwa kuogopa, wa muhadana wa mukhadana, na kwa kufanya mukhadana, yani kwa kujificha, kwa kufanya hujuma, walitahqina dimaahum, na kwa ajili ya kulindwa damu zao. Kwa hivyo wakaingia katika Uislamu kwa kulindwa dini zao tu. Watasallama amwalahum, na kuzisalimisha na mali zao. Fakanu baina adhhuri almuslimin, kwa hivyo wakawa baina ya Waislamu fil dhahir, katika dhahir wanaonekana ni Waislamu, annahum minhum, kwamba wao ni katika Waislamu, lakini wa fil haqiqati, subhanallah, uhakika khasa, laisu minhum, si katika Waislamu. Famin lutfillahi, sasa anayejua ni nani? Hakuna anayejua hiyo siri, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Katika upole wa Mola jalla wa ala akaamua sasa kutoa siri hii kwa Waislamu, waelewe kwamba nyinyi mmeingiza watu sio, lakini msiwe na wasiwasi, fallahu mukhriju, Allah atawatoa tu hao, atawatoa tu Mola jalla fi ula, kwa sababu unaocheza ni wahi min indillahi subhanahu wa ta'ala, hata wakijificha basi Allahu alim bihim, Allah ni mjuzi wa hawa, anawajua. Qala al-Imamu rahmatullahi ta'ala alayhi, Famin lutfi llahi bilmu'minin, kwa hivyo kwa upole wa Allah kwa waumini, anjalla ahwalahum, ni kudhihirisha hali zao, wa wasfahum, na sifa zao, biawsafin yatamayazuna biha, kwa sifa ambazo wanapambanyuka, wanajulikana, lialla yaktarra bihimul mu'minun, ili waislamu wasije wakadanganyika, waliyantaqimu waliyaqma'u aidan, na ili waislamu wasije wakaangamia, an kathirin min hujurihim, na kuhama kwa wengi kabisa. Qala ta'ala yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun, ndio maana wanafiki walikuwa na hadhar isije ikateremka sura yoyote ikawataja. Walikuwa wanaomba dua hata siku moja Mola asije akateremsha sura ambayo tunabiuhum, itawaelezea bima fi qulubihim, yaliyo katika nyoyo zao. Lakini wapi walihadhari wao, lakini Mola alikusudia kufanya hivyo. Fawasafahumullahu tabaraka wa taala bi asli nifaqi, kwa hiyo Mola jalla wa ala akawasifu kwa asili ya nifq. Faqala, akasema, wa minan nasi man yaqulu amanna billah, na wako katika watu wanaosema tumemwamini Allah, wa bil yawmil akhir, na tumeamini siku ya mwisho, wama hum bimu'minin, lakini kumbe si waumini kabisa, si waumini, ni waongo, wamo katika kundi la Waislamu. Fa innahum yaquluna bi alsinatihim, wanasema kwa ndimi zao tu, ma laysa fi qulubihim, mambo ambayo katika moyo hakuna kabisa, hakuna katika moyo wao. Fa akdhabahumullahu, Mola akawakanusha biqauli, aliposema wama hum bimu'minin, lakini hao hawajaamini. Lianna al-iman al-haqiqi, kwa sababu imani ya kweli, ma tawataa alayhi alqalbi wal-lisan, ni ile ambayo imegonga, imeingia katika moyo na ulimi, si ulimi mtupu. Lazima kinachotamkwa na ulimi kiwe katika moyo. Hiyo ndiyo imani ya kweli. Wa innama hadha mukhadaa lillah wa liibadihi almu'minin, lakini hichi walichokifanya ni kumhadaa Allah na waumini, lakini hakikatan wanajihadaa wenye wao. Walmukhada'atu an yudhhira almukhadi'u liman yukhadi'uhu, na hadaa ni kudhihirisha yule hadaa yule kwa anayemuhadaa shay'an, kitu ambacho, wayubtinu khilafahu, lakini akaficha kinyume chake. Yani khadaa maana yake ni yule hadaa yule anadhihirisha kwa anayemuhadaa kitu fulani, lakini ameficha kitu kingine, ndio uhakika wake. Hii ndiyo khadi, ndiyo hadaa. Qala likai yatamakkana min maqsudihi, na mtu hufanya hivyo ili atulizane katika maksudio yake, mimma yukhadi'u, kutokana na yule anayemuhadaa. Fahaulai almunafiquna salaku ma'a Allahi wa ibadihi, hawa munafiqina hawa walijaribu kumfanyia Allah na waja wake hadha almaslaki, walijaribu kutembea njia hii wakiona kama watafanikiwa, watajificha katika njia hii. Kwa hivyo wakatembea njia ya nifaq, wakaacha njia ya haki, sabilillah tabaraka wa taala. Faada khida'ahum, kwa hivyo zimerejea hadaa zao ala anfusihim, kwa wenyewe. Walipomuhadaa Allah subhanahu wa ta'ala na waumini, basi Mola jalla wa ala akawabadilishia hadaa, zikawarejea wenyewe, na hadaa zitawarejea siku ya Kiyama khasatan, ndio watagundua kwamba la, kumbe tulifanya sivyo. Wao wanadhani watafanikiwa, lakini hawatofanikiwa abadan. Fa inna hadha min alajaibi, kwa sababu haya ni katika maajabu makubwa. Lianna almukhadi', kwa sababu anayehadaa, imma an yantafi'a khida'uhu, ama ni kunufaisha hidaa zake, wa yahsula ma yurid, na kupata anachokihitaji, au yuslima, au kusalimika, la lahu wala alayhi, lakini kusiwe kwake yeye wala hakuna kosa kwake yeye, hakuna anachokipata cha faida wala cha hasara anachokipata. Wa haulai ada khida'ahum alaihim, lakini watu hawa hadaa zimewarejea wenyewe. Wa kaannahum ya'maluna ma ya'malun, ni kama kwamba wanayafanya haya wanaoyafanya, minal makri, katika ujanja wanaofanya, lakini liihlaki anfusihim, kwa kuziangamiza, ihlaki anfusihim, Kwa kuziangamiza nafsi zao wenyewe, wa idrariha wa kidiha, na kukidhuru na kuzidhuru na kuzifanyia vitimbi wenyewe, kwa sababu malipo yatakapokuja siku ya Kiyama watalipwa kile kilichokuwa katika moyo wao, walichokificha ndicho Mola anachokilipa cha uhakika. Hatolipa dhahiri walivyomuona Waislamu walivyoona Waislamu. Wa hadithu nabii sallallahu alayhi wasallam sahihi, yaum alqiyama, anazungumzia Mtume siku ya Kiyama, watu yajtamiu ala rajulin fi maana alhadithi, watakusanyikia mtu fulani, utumbo wake wa tumbo umetoka wote, aktabi batni, utumbo wa tumbo lake, kisha umemzingilika kama punda anavyozingilika raha, yani utumbo wote umejizonga kwenye mwili wake. Watu watakwenda kumwangalia na kumpa pole, ai hadha, we fulani, alam takun tanhana anil munkar wa ta'muruna anil ma'ruf, si wewe ulikuwa unatukataza mabaya unatuamrisha mema, mbona yamekukuta haya, mbona hali imekuwa mbaya? Wanamshangaa yeye na kumuonea huruma. Fayaqulu na'am kuntu amurukum bil ma'ruf, nilikuwa nakuamrisheni kweli mema, lakini la af'aluha, mimi sifanyi. Wa anhaakum anil munkar, na nilikuwa nakukatazeni mabaya, lakini wa af'aluha, mimi nilikuwa nayafanya. Fadha aslu nifaq, yani nafsi yake na ulimi wake ni tofauti kabisa. Anakataza mabaya, anafanya mabaya, anaamrisha mema, afanyi mema. Siku ya Kiyama watu watamzingilika na kumshangaa na kumuonea huruma, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo vitimbi vya munafiq mwisho vitamrejea mwenyewe siku ya Kiyama, kwa sababu Mola Jalla wa Ala analipa yanayopita katika nafsi, yanayopita katika moyo wa mtu, yanayokiri katika moyo wa mtu, jalla fi ula. Kama umekusudia vyema, basi Mola anakulipa vyema, na kama umekusudia mabaya, basi Mola anakulipa mabaya. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi al-hadithi sahihi, innamal a'malu binniya, kazi zinakubalika kulingana na nia. Itakapokuwa nia saliha, basi kazi salih, na itakapokuwa nia fasid, wal amalu fasida. Kama kazi nia ni nzuri, basi amali ni njema, na nia ikiharibika, basi amal itaharibika, amal itaharibika kwa sababu nia imeharibika. Qala al-Imam rahmatullahi ta'ala alayhi, lianna Allah ta'ala la yatadarraru bi khada'ihi, kwa sababu Allah hadhuriki kwa hadaa za watu, kwamba wamuhadae wamuhadae kisha Mola atoe maksi 10, kumbe ni uongo, haijawahi kutokea wala haitatokea hapo. Hata ukahadaa kiasi gani, wewe utajikuta una ile ile moja ambayo ni haki yako, lakini anayehadaa yeye anadhani kwamba ameingiza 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 ameingiza, anakuja siku ya Kiyama ni zero minus, hana kitu maskini. Sasa inakuwaje? Anaambiwa ulikuwa unafanya hadaa, ulikuwa unafanya hadaa, sasa tukufanye nini? Wal hadithi sahihi ani nabii sallallahu alayhi wasallam, atahesabiwa alimu mathalan dhu ilmi, yani mwana wa chuoni mkubwa, amefanya mambo mengi makubwa, anadhani kwamba leo achukue chake kwa mkono tu, kisha anakuta hakuna kitu. Ai rabbi, Mola vipi, mimi nilikuwa kadha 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 kadha. Mola atambia ndiyo, lakini wewe ulikuwa unafanya hivyo ili utajwe na umetajwa, kwa hivyo kazi ilimaliza. Kwa hivyo ulifanya hivyo ili utajwe, ili watu waseme, wamesema, wakad qila, watu wamesema, na ukafurahi kwa watu kusema, basi intaha al-amru. Hukuwa na nia thabit na nia safi. Lakini kama utakuwa na nia safi, hata kidogo kitakuwa kikubwa insha Allah. Wa in taku hasanatan yudhaifuha, Mola anasema kama ni jema basi anaongeza, analiongeza. Kwa hivyo vitimbi vya watu, khadaa za watu haziwezi kumdhuru Allah subhanahu wa ta'ala shay'an, kwa chochote. Wa ibaduhu almu'minina, na waja wema pia, la yadhurruhum kaiduhum shay'a, vitimbi vya watu havitowadhuru. Vikiwadhuru je? Havijawadhuru.
Yaani maisha ya dunia yanapazia sana, na ukitaka usibabaike, rejea katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri almu'mini inna amrahu kullahu lahu khair, ajabu ya mambo ya mu'min, mambo yake yote ni khairi. In asabatuhu dharra'an sabara fakana khairan la, akipatwa ni mabaya husubiri ikawa ni khairi. Wa in asabatuhu sarraa shakara fakana khairan la, na akipatwa na mazuri hushukuru ikawa ni khairi. Mathalan, mtu amekudhulumu, sheria inasema amejidhulumu huyo mtu mwenyewe. Kivipi? Naam, siku ya kiyama atalipa. Siku ya kiyama ni yaumu taghabun, ni siku ya kupunjana. Taghabunu ni siku ya kupunjana. Mtu umemfanyia dhambi moja, lakini subhanallah, thawabu unazonlipa unalia, na lazima unlipe, lazima unlipe. Huwezi kuachwa bure bure tu, haki ya mtu lazima ulipe. Kwa hivyo uhakika wa kumdhulumu mtu unajidhulumu mwenyewe. Kwa hivyo uhakika wa kumuhadaa mtu unajihadaa mwenyewe. Hadaa zako hazimdhuru huyu, zitamdhuru kukuamini wewe tu, lakini siku ya kiyama yeye zimempa nafasi. Na dhulma yako haimdhuru huyu, itamdhuru kwa sababu umemuibia viatu, umemuibia simu, umemuibia hichi, lakini uhakika basi umejidhuru mwenyewe, kwa sababu siku ya kiyama utalipa zaidi ya simu, siku ambayo huyu mwenye simu ana haja na hizo thawabu zaidi kuliko simu. Na ndio maana siri yake Mola Jalla waala hakuweka kulipwa fedha wala kulipwa chochote, kinacholipwa ni thawabu. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man kana indahu madhlama li akhihi, yoyote ambaye ana dhulma ya ndugu yake, basi faliyuhalliluhu alyawm, na amaliziane naye leo, kabla siku ambayo la dirhaman wala dinar, kabla ya siku ambayo hakuna dinar wala dirham, hakuna fedha, hakuna dola, hakuna riali, hakuna shilingi, hakuna chochote, lakini althawab, kinacholipwa siku ile ni mapato, ni jaza, thawab. Thawab ndio itachukuliwa. Kwa hivyo kila mtu atalipwa kwa vile ambavyo Mola Jalla wa Ala amemfanyia, na Mola ndiye hasibun. Sasa mwanadamu alivyokuwa mjanja na muhuni, akifika siku ya kiyama akionyeshwa hadaa yake, basi anakataa mashahidi wote. Sasa mimi sitaki nishuhudiwe, mimi mwenyewe naweza kusema na nitatoa ushahidi. Fayaqulu ay rabbi, ay rabbi, atasema, alalamike mtu, ewe Mola, sihitaji shahidi, mimi mwenyewe najua niliyoyafanya, nitasema. Mola anamuuliza, utasema mwenyewe? Naam. Na utashuhudia mwenyewe? Naam. Ambia basi, alyawma nakhtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Wewe tushakujua bwana, wataka utumie ulimi vibaya, basi tunaufunga mlimi. Haya, atakayesema nani? Aidihim, mikono itasema na miguu itatoa ushahidi na ngozi zitasema na kila kitu kitakuwa kiko wazi, mdomo tu utafungwa. Kwa hivyo hapo atajitolea ushahidi mwenyewe. Sivyo ulivyotaka, unamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, unataka kumfanyia ujanja Allah? Huwezi kumhadaa Mola jalla wa ala. Fayaqulu, baada ya kukamilika ushahidi, mdomo ukiachiwa, atasema kuvilaumu viungo vyote na kuvilani. Waihakum, nyinyi vipi nyinyi? Sasa mambo gani ya mliofanya? Anayelaumu ngozi, umefanya nini sasa? Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Wataanza kwa ngozi kuziambia ngozi, kwa nini utoe ushahidi? Ngozi, antakana Allahu alladhi antaka kulla shay. Kwani mfikiri sisi tulitaka? Aliyetusemesha ni yule ambaye ana uwezo wa kukisemesha kila kitu. Sisi tumejiona tunatoa ushahidi tu. Na miguu itasema hivyo hivyo, na mikono itasema hivyo hivyo. Basi mdomo utawalaumu na kuwalani kwamba kuntu an kunna nadhir, mimi nilikuwa nafanya kwa ajili yenu nyinyi, halafu nyinyi ndio mnaniachia mwenyewe. Sasa utamhadaa nani? Huwezi kumhadaa Allah subhanahu wa ta'ala wakati unapita katika skrini yake, tena skrini ya uhakika, si kama hizi ambazo unaweza ukazichezea. Skrini ya Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kuichezea abadan. Kila kinachopita kinakwama na vipimo maalum, lazima kipite hapo, na kila kitu anakichungulia Mola Jalla fi ulahu. Vitimbi vya makafiri na munafikin haviwezi kuwadhuru Waislamu.
bali wao wanajidhuru wenyewe, na siku ya kiyama ndio itadhihirika. Alhadithu sahihi yani nabii sallallahu alayhi wasallam, fayuta birajulin, ataletwa siku ya kiyama mtu mmoja, mimman an'amahumullahu fi dunya, ni katika watu ambao Mola amewaneemesha sana duniani mpaka neema zimezidi, lakini amebahatika kuwa min ahli nar, ni katika watu wa motoni. Fayasaluhu Allah subhanahu wa ta'ala, atamuuliza hal marra bika min ni'matin qattun, je, kushawahi kupata neema wewe maisha ni kwako kote? Alikuwa duniani ameneemeshwa sana, dhu ni'am anasema Mtume, lakini amebahatika kuwa ni mtu wa motoni, hakuwa mu'min. Anaulizwa, je, umepatapo kupata neema wewe? Atasema mimi sijawahipo kusikia jambo la neema, naona balaa tu mwanzo mpaka mwisho. Yani ile neema ya dunia haikumbuki kabisa, na haikumbuki kwa sababu duniani mbele ya akhira ni kama umepita tu cha. Sawa sawa na kumpitisha mtu kwenye gari yenye vioo vyeusi inayotembea kwa kasi, halafu ukamwambia umeona nini na nini? Bia wapi sasa, nimeona wapi? Ala mithlu dunia, ndio dunia tunavyopita. Hakumbuki chochote, yeye anaona ni mateso tu. Wayuta birajulin min afqari nnas, na ataletwa mtu mwingine ni katika mafukara, hawana kitu duniani, lakini min ahli aljanna, amebahatika kuingia katika janna. Allah atujalie katika hao. Fayusalu hal marra bika min shiddatin qat, ataulizwa je, kushawahipo kupata shida we? Fayaqulu ay rabbi sami'tu hadha, mimi sijasikia jambo hilo, nasikia leo shida. Kwani shida nini? Naam, hawezi kukumbuka shida za dunia kwa sababu neema za akhira zimesahaulisha kila kitu. Neema za akhira zimesahaulisha kila kitu kabisa. Atakayoyakumbuka ni ya neema vile vile, lakini sio shida. Kwa hivyo na munafiki na kafir anapomfanyia vitimbi mu'min, hamdhuru Allah wala hamdhuru mu'min, anajidhuru mwenyewe. Siku ya kiyama tu ikifika, basi atalia mwenyewe, balani lake mwenyewe. Anamuona mu'mini yas'a nuruhum baina aydihim wa biaymanihim bushrakum al-yawm wa yaquluna almunafiqun dhuruna naktabisu min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Wataomba msaada wa kupata mwangaza, wataambiwa rudini nyuma mkatafute nuru, hamna nuru leo. طيب, yaqulu al-imamu rahmatullahi ta'ala alayhi wasara kaidahum, kwa hivyo vitimbi vyao havitowadhuru Waislamu aslan abadan. Fala yadhurru almu'minina, fala yadhurru almu'minina, haitowadhuru waumini. An adhara almunafiquna aliman, endapo munafiqin wakidhihirisha imani waumini hawadhuriki abadan, hawadhuriki. Fasalimat bidhalika amwalahum wa haqnat dima'uhum, ili kwa sababu ya kulindwa mali zao na damu zao. Hicho ndicho watakachokipata munafiqin katika kufanya unafiki. Munafiqin watakachokipata ni kuaminiwa tu hapa hapa duniani, ikishamaliza masiku basi. Kwa hiyo faida yao ni kuaminiwa tu. Qala al-imamu rahmatullahi ta'ala alayhi wasara kaidahum fi nuhurihim, lakini vitimbi vyao vitarejea katika shingo zao wenyewe, vitimbi vyao vitaganda katika shingo zao. Wa hasala lahum bidhalika alkhizyu, na watapata fedheha, walfadhihatu, watapata udhalifu na fedheha, fi dunia, duniani hapa, walhuznu almustamir, na watapata huzuni endelevu, bisababi ma yahsul lilmu'minina min alquwwati wan nasra, kwa sababu ya kile kitakachowafika waumini katika nusra na nguvu. Watapata fedheha kwa sababu Waislamu watapata nguvu. Na ndivyo ilivyokuwa kule Madina, pamoja na vitimbi walivyovifanya na kujiandaa, lakini hawakufanikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala akazima vitimbi vyao. Thumma qala, ikisha anasema shekhe, thumma fil akhirah, kisha akhira huko, lahum adhabul alim, watapata adhabu yumizayo, almuji'i almuqji, ambayo inatafuna sana na kusononesha, bisababi kadhibihim, kwa sababu ya uongo wao, wa kufurihim, na ukafiri wao, wa fujurihim, na ubaya wao, walhalu annahum, na hali kwamba wao, min jahlihim, kwa ujinga wao, wa hamaqihim, na upumbavu wao, La yashuruna bidhalik. Leo duniani hawahisi kabisa, wanavyoona wanawacheza shere Waislamu tu, wanapata kufanya vitu vyao kadha wa kadha wa kadha, lakini kumbe maandishi yanafanya kazi, maandishi yanafanya kazi, wanazidi kuweka ushahidi inda Allahi subhanahu wa ta'ala. Wa fi qawli Allahi tabaraka wa ta'ala fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi qulubihim marad, ndani ya nyoyo za watu hawa kuna ugonjwa. Na maradhi hapa wanasema wataalamu ni maradhi ziko za aina mbili, kuna maradhi shahwa wa maradhi shubha. Maradhu shahwa wa maradhu shubha. Maradhu shahwa ni maradhi za maasiya, wana maradhi ya shahwa maasiya, na maradhu shubha ni maradhi za itikadi, ni maradhi za ukafiri. Sasa na hichi ndicho kilichokusudiwa hasatan. Fazadahumullahu maradha, Allah anawazidishia ugonjwa. Qala al-Imamu rahmatullah, wal muradu bil maradhi huna maradhu shakki washubuhati wan nifaqi lianna alqalba ya'ridhu lahu mardanin, kwa sababu moyo unapata maradhi mawili, yukhrijanihi min sihhatihi wa i'tidalihi, na maradhi hayo yanautoa moyo katika usahihi wake na uadilifu wake. Maradhu shubuhati albatila, maradhi ya kwanza ni maradhi ya shubha batil, shubha. Wa maradhu ashahawati almuddiya, na maradhi ya shahwa. Ashubha ni maradhi ya wasiwasi na shaka. Sasa kama Mola yuko kweli, alianza anza vipi? Anaanza kujitia shaka. Kama tutakufa tukafufuliwa itakuwaje? Anaanza kujitia tia shaka. Haya, tutafuliwa watu wote, tutakuwa uwanja gani? Anajitilia shubha. Kwa hivyo inakuja ile shubuhati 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 mpaka anakataa kufufuka, mpaka anakataa kulipwa, mpaka anakataa kuingizwa janna, kwamba hakuna janna wala nar. Na haya ni maradhi mabaya kabisa, na yanawapitikia mpaka baadhi ya Waislamu, iyadhan billah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anaweza akakaa mtu akajiuliza, we hii ilikuwaje, hii ilikuwaje, hii ilikuwaje, mpaka ajiulize kwa sasa kama basi hivyo Mola ilikuwaje sasa? Usifike huko tena. Astaghfirullah. Hii ni maradhi ya shubha, yaani mtu anajijibu vitu ambavyo haviwezi, elimu yake haifiki tena huko. Yeye analazimisha lazima ajue Mola ameanza wapi na atamalizia vipi. Subhanallah, huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin, Allah subhanahu wa ta'ala. La bidayatan wala nihaya, hana mwanzo Mola jalla wa ala wala hana mwisho, wallahu subhanahu wa ta'ala. Na elimu ifike hapo tu, elimu ifike hapo tu. Ukija ukiichezea elimu yako sasa ukalazimisha upite, basi utaanza kukufuru. Mtu mmoja alikuwa analalamikiwa deni mwenzake, basi baada ya kuhalipi akamwambia sawa, utakwenda nilipa akhira tu wewe. Si alicheka, alikuwa anasikia si cheka, sasa wewe sasa nawe na mimi nipe nikakulipia akhira. Wattaqillah, muogope Allah, akhira utakwenda kulipa nini? Asema simlipi eti. Mtu hanioni chake akanioni akhira. Yani chake sokoni akitia hapa akijificha hapa mtu hamuoni, akamuoni akhira kuliko na watu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Yani anavyoona yeye haonekani akhira katu katani. Utakwenda jificha. Sasa ni shubha, yani anaona akhira kama chake vile, unaingia hapa unajificha hapa alafu huonekani. Akhira uwanja mwingine tofauti na viwanja vya duniani. Hadha waqi. Mmoja aliwakuta watu wagola, shani ya Allah bwana kubwa. Sisi tunatabika kijiwe hapa kashachoka. Mambo magumu hakupata vizuri. Shani ya Allah, lakini hakukufuru. Sema ni mazuri, shani ya Allah bwana kubwa. Sisi tunahangaika tunatafuta kijiwe zetu, malaika wametaa wanafanya ibada tu, hawali hawanywi. Mzee mmoja alimwambia nani? Nani aliyekudanganya kuwa malaika hawali? Wangekufa japo maji hunywa. Tena akawashinda, ameshikilia hapo, anamwambia nani? Hawezi kuishi bwana, japo maji lazima wanywe. Lakini yeye hajui maskini. Lakini huku ni kuilazimisha elimu isikofika. Kwani nani aliyekwambia kila kilicho hai lazima kile kinywe? Si lazima.
Si lazima. Naweza kubakia hai na wala hawanywi, na ndivyo ilivyo. La yasuna Allah. Allah almusta'an. Kwa maradhi ya moyo kuna maradhi. Maradhi ya shaki ambayo ni maradhi ya shubha, na maradhi ya shubha ni masuala ya kutafuta tafuta sana. Usikinai na elimu yako inapofika, utafika katika uwanja utakufuru. Na maradhi ashahwa, na maradhi mengine ni maradhi ya shahwa, anasema al-Imamu rahmatullah. Falkufru wanifaqu, ukafiri na unafiki, washukuki na shaka, walbid'i na bid'i, kulliha min maradhi ashubuhat, yote yani katika maradhi ya shubha. Mtu anaingia katika shubha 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 mpaka anaingia katika kufuru wa nifaq, waliyadhu billah, kwa sababu ya kutafuta tafuta vitu ambavyo havimuhusu au elimu yake haifiki tena huko, kuna mipaka, lakini analazimisha, lazima ajue tu. Qala kulliha min maradhi ashubuhati. Naam, wazina wa mahabbatu alfawahish, na zina na kupenda machafu machafu, wal maasi na maasi mengine, wa fi'liha na kuyafanya, min maradhi shahawati. Haya ni katika maradhi ya shahawa, ni maradhi ya shahawa. Kama qala ta'ala fayatma'u alladhi fi qalbihi marad. Alipokuwa anaelezea habari za wake wa Mtume, wa hiya shahwatu zina wal ma'as wal mu'aqa min wal mu'afa man ufiya min hadhaini almardaini, na aliyeponywa aliyekuwa hajambo ni yule aliyeepushwa na maradhi mawili haya. Fahasala lahu alyaqin wal iman, ikafika wakati ikafika yaqini katika moyo wake, hata katika mambo ya ghaibu akaamini ni kweli, wal iman, na imani akaamini kwamba ni kweli. Hawa ni watu ambao wameponywa, hawana wasiwasi na jambo hilo. Likitajwa basi hana wasiwasi. Amesema Mtume, naam, basi litafika muda ukifika. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, naam, basi huwa alhaq, lazima jambo hilo lifike, wala hana wasiwasi na kufika kwa jambo hilo. Madam dhakarahu nabi, madam dhakarahu alquran, Qur'ani imetaja. Tulitoa kisa cha Abu Bakar as-Siddiq, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ghulibatir rum fi ardhi al-adna wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Mmoja katika kufari akaambia, tizama basi maneno ya mtume wenu, hivi Waroma ndo watashinda kweli? Akamwambia naam. Akamwambia tuweke dau sasa, tupange kama watashinda. Akamwambia tayari. Abu Bakar hana wasiwasi, Qur'ani imesema, hana wasiwasi. Walipopanga akamwambia miaka mitatu. Kisha akaja kwa mtume akamwambia kuna kadha kadha kadha, akamwambia nenda kaongeze dau, kisha ongeza miaka, kwa sababu bidhi sinin kuanzia miaka mitatu kwenda mbele mpaka 9. Kwa hivyo kama ongezee miaka halafu ongeza na mshiko kidogo. Abubakar akamwambia, nataka tubadilishe. Tushapanga. Akamwambia tuongeze tu kidogo dau na tuongeze muda, mimi nakuikia miaka 10. Sawa, lakini na pesa inaongezeka. Pesa ikaongezeka. Ilipofika miaka 7, alhamdulillah, ikatimia haki. Ikatimia haki. Hawana wasiwasi. Lakini kuna hatari, mtu leo akiambiwa kama unaamini akhira kweli kuna kadha, basi fanya hivi, asema kwa hichi sitoi. Haamini maskini. Lakini wallahi kama utakuwa na imani kweli kama Qur'ani inavyoonyesha ya ghaib ya kila kitu, utafanikiwa. Mwaka huu, hata mwaka huu hujamaliza, imetokezea hapo magharibi, mmoja katika shuyukhi alikuwa anafanya mjadala na kufar, mmoja katika makafiri akamtukana Allah subhanahu wa ta'ala. Mjadala ukawa mkubwa, anadai kwamba Isa ndiye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye anapinga. Basi akaambiwa katika kiapo, kama unasema Yesu si Allah na unaye Allah mwingine, kunywa sumu tumuone Allah wako. Akanywa sumu. Tena wanasema ilikuwa ni sumu kali, akanywa sumu kuthibitisha kwamba Allah ni wa haki na Yesu si Allah. Alipokunywa akamwambia, na wewe kunywa kama unathibitisha kuwa Yesu ni Allah. Akamwambia ishatosha uliokunywa. Ye muongo eti anajua kwamba atakufa. Na shekhe hakufa maskini. Usije ukajaribu, lakini
Sasa ukujaribu ndio utakufa.
Utakuwa hujafanikiwa sababu utajaribu. Ile shehe hakujaribu yeye. Alifanya kwa haki bila ya wasiwasi kabisa. Fa'afahu Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Qala, kwa hivyo muafa ni yule ambaye ametibiwa na maradhi yote mawili hayo. Fahasala lahu al-yaqin wal imani, ikafika yaqini na imani, wasabru, na akawa na subira ala kulli ma'siya, katika maasiya yote. Basi faraqala fi athwabi al-aqiba, mtu kama huyo akapata katika thawabu zilizokuwa za juu kabisa. Wa fi qawlihi anil munafiqin fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha, bayanu lihikmatihi ta'ala, Mola anaonyesha hikma yake jalla fi'ula fi taqdiri al-maasi ala al-asin, katika kuyakadiria maasi kwa maasi, wa annahu yusabbibu dhunubahum as-sabiqa, ni kwamba inasababisha madhambi yaliyotangulia. Wallahu almusta'an. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi qulubihim maradun, katika nyoyo zao munafiqin kuna ugonjwa wa shahwa, ndio unaowapumbaza, wanapenda tu dunia sana, au kuna ugonjwa wa shubha, ndio maana hawaamini mambo ya kheri, wanajitia wasiwasi katika kila kitu. Fazadahumullahu maradha, basi Allah akawazidishia ugonjwa, anawazidishia Allah subhanahu wa ta'ala maradhi. Na misdaq qaulillahi tabaraka wa ta'ala, falamma zaghu azagha Allahu quluba, kwa sababu wamekhiari kuchagua hicho, basi Mola jalla wa ala amewapeleka katika kitu hicho hicho walichokitaja, hicho hicho ambacho wenye wao wamekichagua, na Allah subhanahu wa ta'ala amewapelekea katika jambo hilo. Walahum adhabun alim, na watapata adhabu kubwa, bima kanu yakdhibun, kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyasemea uongo, yakdhibun. Na katika kisomo chengine bima kanu yukadhibun, kwa yale waliokuwa wakiyakanusha. Ndio yakdhibun au yukadhibun, waliokuwa wakiyasema uongo kwamba sisi ni Waislamu kumbe si Waislamu, sisi ni waumini kumbe si waumini, sisi tuna hichi kumbe si kweli. Yakdhibun ala almu'minin wa yakdhibuna ala Allah tabaraka wa taala. Na katika qiraa yukadhibun, kwa yale waliokuwa wakiyapinga, wakiambiwa kuna hichi kuna hichi, yukadhibuna bi. Na hii ndiyo siri ya qiraa, kuwa zaidi ya moja, mbili, tatu, ili maneno yawe sawi. Lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun ala almu'mini wa yakdhibuna ala Allah tabaraka wa taala, au bima kanu yukadhibun. Qiraa sahih. Thumma qala Allah tabaraka wa taala, wa idha qila lahum la tufsidu fil ard, na wanapoonywa wakaambiwa msifanye ufisadi katika ardhi. Munafiqina haula kufar, na hata makafiri wa leo hao wa magharibi wote wanapojiona kwamba wao ndio wanatengeneza ulimwengu, wanalengea ulimwengu, wao ndio wana haki za binadamu, lakini katika sehemu zinazopingwa haki za kibinadamu ni huko magharibi, ndio sehemu ambazo zina unyama, hazina ubinadamu, lakini wao wanajifanya ni watu wa islah, wanaitengeneza dunia. Na Waislamu na wao wa mashariki wakaona kweli wa magharibi wenzetu wana kadha, hawana chochote. Humul mufsidun, wao ndio mafisadi namba moja, wala kila shurur, lakini wenyewe hawajui kwamba wanachokifanya ni ufisadi na fisadi. Waislamu tena wanapelekewa tu misamiati, basi hii itakuwa ni hichi, hii itakuwa ni hichi, imekuja hichi hichi, hii imekuja hichi hichi, bila ya kuchunguza, je, ni kweli maneno haya? La, ni maneno ya kufuru tu. Tabia nchi, tabia nchi imebadilika. Tabia nchi kama imebadilika, tabia zenu nyie je wananchi ziko sawa? Kama tabia nchi yoyo imeharibika, tabia ya wananchi je iko vizuri? Yaqulu al-Imamu rahmatullah, nalumu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana, nalumu dha zamani walaysa lahu biaibin walau nataqa zamanu lana hajana walaysa adh-dhi'bu ya'kulu lahma dhi'bin walakin ya'kulu ba'duna ba'dan ayana. Tunazilaumu siku tu, lakini siku hazina aibu. Wenye aibu ni sisi. Mwaka mbaya huu bwana, huu mwaka wa Jumane huu, mwaka wa kadha huu, siku ngumu hizi, mwaka huu ulikuwa kadha, siku mwezi huu, mwezi huu. Kama mwezi una matatizo, wewe je una tatizo gani wewe?
Wal aibu fina, aibu iko kwetu sisi, wa mali zamani na aibun siwana. Zama zetu hazina aibu bwana, sisi ndo wenye aibu. Walau nataqa zamanu lana hajana, na zama zingekuwa zinazungumza tungetukanana njiani. Ukiusema tu mwaka ungekwambia we tulia, unanilaumu mimi? Mwaka jana ulikuwa kadha, mbona mwaka huu umekuwa kadha? Haya, aibu zingetoka, lakini miaka haisemi na siku hazisemi. Waqala al-imamu walaysa dhiibu yaakulu lahma dhiibin, na humuoni mbwa mwitu kutafuna nyama ya mbwa mwitu mwenziwe. Walakin yaakulu ba'dhuna ba'dhan ayana, lakini sisi je, kila mmoja anamtafuna mwenziwe kuanzia miguuni, mwingine anamwanzia kichwani, mwingine ubavuni, kila mmoja anamla mwenziwe. Alafu mjimlaumu ulimwengu, mjimlaumu tabia nchi na kadha kadha, mnajidanganya. Alfasadu fil ardi, ufisadi ardhini na baharini, bima kasabati aidin nas, ni wenyewe. Hebu jichunguzeni wenyewe, mnachuma nini, mnafanya nini basi. Wa qila lahum, kwa hivyo wanapoambiwa la tufsidu fil ardi, munafiqin wa kufar wa ahlul maasi, msifanye ufisadi katika ardhi, qalu innama nahnu muslihun, sisi tunatengeneza. Na hii ni asili toka wakati wa Firauna. Katika fisadi kwanza ni Firauna. Hata Allah subhanahu wa ta'ala dhakara, amemtaja Firaun kwa minal mufsidin, fisadi Firaun, lakini mwenyewe alisema ma urikum ila ma ara. Subhanallah, khabith. Wama uhdikum ila sabila rashad, alifanya chuma kwamba mimi sikuonyesheni isipokuwa ninachokiona kina manfaa, wala sikuongozeni isipokuwa katika njia ya rashad, njia yenye manfaa, njia yenye utukufu, njia yenye mafanikio. Firaun al-laini ati anajigamba kwamba yeye ndo anaonyesha njia ya usafi. Wa huwa fasid. Kwa mafisadi siku zote wao wanaona wanatengeneza. Qala Allahu tabaraka wa taala, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, na wanapoambiwa msifanye ufisadi katika ardhi, qalu inma nahnu muslihun, husema mbona sisi tunafanya islahi, mbona sisi tunatengeneza tu, tumetengeneza hichi, tumetengeneza hichi, tumetengeneza hichi, tumetengeneza hichi, lakini hizo walizotengeneza zote ni ufisadi mtupu. Tumempa haki mwanamke. Hivi haki mwanamke mmempa nyinyi? Hebu rejeeni kabla ya Uislamu mwanamke alikuwa nani hapa? Ni kitu tafi, mwisho kabisa, ni kitu cha mwisho. Mwanamke ni biashara tu, alikuwa kwa Makureshi ni biashara tu, hana maana, harithi, hafanyi chochote. Na kwa dini nyingine zote mwanamke alikuwa ndo zimezidi kabisa. Wahindi wao walikuwa akifa mwanamume lazima na mwanamke afe, akifa mumewe lazima afe, namna ya kufa atajua mwenyewe, lakini kabla ya kuzikwa mumewe na yeye awe kashakufa. Yaani mwanamke hana maana kabisa. Lakini Uislamu ndio ukaja ukampa hadhi mwanamke, lirijali nasibun walinisaa nasib. Lakini makhabithi hawa wanasema kwamba yeye ndio waliompa haki mwanamke. Mwanamke hamjampa haki nyingi, lakini haki walizompa ni haki za nini? Zote ni dhulma, sio haki. Wamempa haki ya kuwa nini? Yani ana uwezo wa kufanya hichi, ana uwezo wa kufanya hichi, ana uwezo wa kufanya hichi. Hizo zote walizosema ana uwezo, hana uwezo kisheria. Sheria haikubali afanye hivyo. Eti sasa wao ndio wamempa haki. Ahum yuslihun la yufsidun, ndio ufisadi wenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyetengeneza ardhi wa man fiha. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, ala, jueni Waislamu, innahum, kwa hakika hao, humul mufsidun, ndiyo mafisadi yao, walakin la yash'urun, lakini hawahisi kwa akili zao zilivyokuwa mbovu. Ule ufisadi wanaona ndiyo kheri, akili zao hazifanyi kazi. Mafisadi, lakini ufisadi ndio wanaona islah, na islah wanaona ndiyo fasada. Subhanallah. Haki wanaiona ni batil, na batil ndio wanaona haki. Subhanallah. Ajaibu wa gharaibu dunia. Wanasifiwa sana wa magharibi, lakini mpaka leo katiba ya Marekani baba na mama hawarithi. Kuna ujinga gani duniani kushinda huu? Yaani baba na mama waliomzaa mtoto hawana haki ya kumrithi.
Anafanana na mbwa.
Anarithiwa na mbwa na vitu vingine huko ndo vinarithi. Ma girlfriend na ma boyfriend wanarithi. Naam, kuna mzungu mmoja, kuna jamani hadithia kwamba alimwambia mtoto yeye, kwa hivyo alimwambia mimi atakayerithi ni mbwa wangu. Anamwambia hivyo, ana mbwa ndo atakayerithi, mali zake atachukua yeye. Jinga kabisa. Lakini kama ana baba arithi baba, na mama arithi.
Sasa bado ndo mnaona wana akili hawa? Hawa ndo wana akili? Hawana akili abadan, na ujinga mwingi walionao magharibi. Hawana akili, wana akili za kuvalia nguo wala hawavai. Sasa kama hata kuvaa nguo hawavai, watakuwa na akili gani zingine? Watakuwa na akili ya dini kweli? Abadan. Lakini Waislamu wenye wao leo hawajiamini katika hali zao. Allahu musta'an. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha qila lahum aminu kama amana an-nas, na wanapoonywa wakaambiwa basi kuweni waumini kama watu wengine, annasu mu'minun, kama wanavyoamini watu wengine. Qalu, husema anu'minu kama amana sufaha, hivi sisi tuamini kama wajinga asufaha wanaofanya Waislamu masafihi, kwa sababu wanaamini kuweko kwa Allah, wanaamini kufa, wanaamini kufufuka, wanaamini kuhesabiwa, wanaamini kadha kadha, wanasema hum sufaha. Wanaachana na haram, wanaambatana na halal, wanaacha njia ya ghai, wanaingia njia ya salama almustaqim. Kwa hivyo wanaona kwamba hawa ni sufaha, ni wapuuzi, ni masafihi, hawajui kizuri. Wangejua kizuri wangefanya muamala za kiriba, wangejua vizuri wangefanya muamala za kibiashara za haramu, wangekuwa kizuri wangekuwa, lakini hawa sufaha ni masafihi hawa. Subhanallah. Qala Allah tabaraka wa taala, ala, jueni, innahum, kwa hakika hao, humus sufaha, hao ndo masafihi. Makafiri ni masafihi na munafiqin ni masafihi, na safihi ni mtu ambaye haelewi manfaa, haelewi manfaa yake wala haogopi madhara yake, yupo yupo tu. Faqala Allah tabaraka wa taala, wala tu'tu sufaha amwalakum, mali zenu msije mkawapa masafihi, watoto wadogo ambao hawajui. Naweza ukampa 20,000 yeye akaenda akanunua bofu apita akipuliza na kigari cha kuvuta hivi au kikandimu, ndo pana akili hapo? La, la, la. Huyu ni safihi. Kwa hivyo makafiri ni masafihi. Na kwa nini makafiri ni masafihi? Usiangalie sisi hatusomi dunia tu, kwanza tunatanguliza akhira, kisha ndo tunasoma dunia. Wewe waone kwamba wana akili, lakini sisi tuko katika akhira. Ni masafihi kwa sababu Waislamu wanaowaita ni masafihi wamefuata njia ya haki, wakamwamini Mola wao, wakafanya khairi, wakaogopa moto, wakafanya kadha wa kadha, wakataraji mazuri. Lakini wao wanaojiona wana akili hawaamini kuwepo kwa Allah, hawaamini kufa kufuka, si usafihi nini huo? Kwa hivyo wameacha njia ya haki, wamefuata njia ya upotevu. Man safihi? Nani mpumbavu hapo? Anayefuata njia ya najah ya kumfanikisha fi dunia wal akhirah, na anayefuata njia ya ghawaya inayompa shida fi dunia wal akhirah. Man sufaha fahumu sufaha. Wa hadha qawlu Allah tabaraka wa taala, ala innahum humu sufaha, jueni kwamba wao hao makafiri ndiyo masafihi. Kama si usafihi wasingeacha kheri wakafuata shari. Wameacha sala, wameacha zaka, wameacha iman, wameacha tasdiq, wameacha Uislamu, wameacha kila kitu, kisha wanasema kwamba wao ndio muslihun. Abadan, humu sufaha walakin la yashurun, lakini akili hawana, hawafahamu hivyo, hawaelewi, maskini hawaelewi. Thumma qala Allahu tabaraka wa taala, Allahu wa idha laqul ladhina amanu, na wanapokutana na waumini, qalu amanna, husema na sisi tumeamini. Munafiquna haula wa baadhi al-kufari kadhalik. Wa idha laqul ladhina amanu, wanapokutana na watu walioamini, qalu amanna, na wao hutangaza imani, na sisi tumeamini. Wa idha khalau ila shayatinihim, na wanapojitenga na kurudi kwa mashetani wao. Man shayatinihim, ikhtalafa ahlul ilmi katika aqwal. Qala ba'dhum shayatinuhum alyahud, mashetani wao ni Mayahudi. Wa qala ba'dhum shayatinuhum kubarauhum, wale ru'us al-kufr, ni wale vichwa vya makafiri, shayatin ambao ndio wanawatuma na kuwarejea. Wa qala ba'dhum shayatinuhum shayatin alhaqiqi, majini wa kweli kabisa, majini wa kweli kabisa. Wanaporejea wakipanda vichwani, basi wanawaambia sisi bwana tupo pamoja pale pale, jambo hili hatuliachi, tutakuwa nanyi, tutaendeleza matambiko yetu na vitu vyetu kadha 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 kadha.
Kule sisi tulikuwa tunawaangalia tu wale waondoke basi. Subhanallah. Idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Wanaambia kwa hakika sisi tuko pamoja nanyi. Inna ma'akum, sisi tuko pamoja nanyi. Innama nahnu mustahzi'un, lakini sisi tunawafanyia stihizai tu wale waumini. Innama, si vinginevyo, nahnu, sisi, mustahzi'un, tunawafanyia stihza wale waumini tu, watuone kwamba tuko pamoja nao, watulie, tufanye kazi zetu. Nastahzi'u bihim. Qala Allahu tabaraka wa taala, Allahu yastahzi'u bihim, kama wao wanafanya stihza basi Allah anawalipa stihza zao. Na tusema kwa Allah subhanahu wa ta'ala aljaza, na kwa wao alfi'l. Alfi'lu listihza, walillahi tabaraka wa ta'ala istihza biljaza. Wao wamefanya stihza kwa vitendo, lakini Mola anawalipa stihza zao kwa malipo. Ndicho walichokifanya, si wanafanya stihza, Allah anawalipa. Kwa hiyo siku ya kiyama wakifika wanaangalia mazuri hamna, ile stihza imelipwa stihza. Allahu yastahzi'u bihim, Mola anawalipa stihza zao, wayamudduhum, na anawaacha fi tughyanihim, katika ubaya wao, yamahun, wawe wanatanga hawajui watoke wapi, wamo katika ubaya tu, abadan abidin. Allahu yastahzi'u bihim, na Mola jalla wa ala anawalipa stihza zao, wayamudduhum fi tughyanihim, na anawaacha katika tughyani yao, katika ubaya wao, yamahun, watange. Yamudduhum au yastadrijuhum, ana wavutia tu katika tughyani, anawabakisha tughyani. Yaqulu Allah subhanahu falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Wakati walipo yasahau walionywa, basi tuliwafungulia milango ya kila kitu sidrajan. Allah tabaraka wa taala akawacha katika upotevu wao, wakaona wamefanikiwa kwa sababu ya ujinga wao, lakini hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma qala Allah tabaraka wa taala ulaika alladhina, watu kama hao, ulaika, watu kama hao. Wepi jamani? Wale tunaosoma wa kwanza ni wepi? Alladhina yaquluna amanna wama hum bimu'minin, na wale ambao kadha kadha, itajwa sifa zao hapo inshallah muda tu. Qala Allah tabaraka wa taala, tutakuja kurejea aya hii ya nyuma na hii. Ulaika, watu wa aina hii, ishtarau dhalala, huwa wananunua upotevu kwa maksudi, bilhuda, kwa kutoa uongofu. Wanatoa uongofu mfukoni, wananunua upotevu. Ulaika alladhina ishtarau dhalala, hao ndio ambao wamekhiari, wamechagua upotevu, bilhuda, kwa kuacha uongofu. Wamefanya biashara hii, wametoa kheri, wamechukua shari. Ajaib wa gharaib dunia. Qala Allah tabaraka wa taala, fama rabihat, haikupata faida. Ma rabihat, haikupata faida tijaratuhum, biashara yao, biashara yao haikupata faida. Lakini si hivyo tu, qala Allah subhanahu wa ta'ala, wama kanu muhtadin. Subhanallah, jamani, maneno ya Qur'ani ni maneno ya ajabu kweli kweli. Angalia Mola Jalla wa Ala anamwambia fama rabihat tijaratuhum, haikupata faida biashara yao. Wama kanu muhtadin, wala hawakuwa waongofu. Yani biashara ya dunia siku zote mtu anapofanya biashara, hata akila hasara amepata nini? Amepata ujanja, amepata mafanikio kwamba mara hii nimepigwa hapa, anajifunza. Naam, biashara za dunia ndivyo ilivyo, na ndio maana mtu asikate tamaa. Mara ya kwanza atapata mafunzo mengine, mara ya pili atajifunza, kuna siku atatoka. Lakini hawa angalia, Mola Jalla anasema ma rabihat wama yahtadun, wao hawakupata faida wala hawakupata mafunzo, wamekula hasara moja kwa moja, hawana ujanja waliopata. Kwa fama rabihat tijaratuhum, biashara yao haikupata faida. Wama hum wama kanu muhtadin, wala hawakuongoka. Pengine hapa tumekula hasara, tutakwenda hivi. Ma yahtadun, hawakufanikiwa katika ujanja wala katika faida. Kwa hivyo hawana faida walioipata katika biashara hii. Biashara total imekula hasara, lakini na wao hawana ujanja, watafanya vile vile tena wale hasara, maisha watakula hasara. Huwa maana wallahu almusta'an. Inshallah tutakuja kurejea aya hii ya kwanza, tufikie hapo.
Tumwombe Allah tabaraka wa taala tawfiki, atusamehe makosa yetu, atuingize katika janna bisalamin, atufufue ma'an nabiyina wasiddiqina wa shuhada wa hasuna ulaika rafiqa, wala hawla wala quwwata illa billahi alazim. Wa sallu kathira walhamdulillahi rabbil alamin.